Ufa, Mungu hakukuita ufe bila mema.
God didn't call you to die before you get your goodness.
Mimi aliniambia nitakufa 2001.
He told me that I'll die in 2001.
2002 sitaiona.
I'll not see 2002.
Nikakataa.
And I refused.
Kamwambia shetani, Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo,
And I told the devil, the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob,
Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi, hakuniita nife na magonjwa ya laana.
the God of missionary and our founder mother, he didn't call me to die with the diseases of curse.
Aliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
He called me to have life and have it abundantly.
Unaniambiaje nitakufa 2001?
Why do you say I'll die in 2002?
2002 sitaiona.
I'll not see 2002.
Ni nani aliyekwambia?
Who told you that?
Hata Yesu alisema hajui saa wala wakati.
And Jesus said he doesn't know the hour or the day.
Mimi nikakataa.
And I refuse that.
Nikisoma Zaburi inaniambia 128 ananiambia atabarikiwa huyo amchaye Bwana, taabu ya mikono yake ataila,
When I read Psalms, it says, in 128 it says, he'll bless those, they will eat the burdens of their hands.
takuwa mema kwake.
It will be good for them.
Anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako,
He says, the wife shall be a fruitful vine by the sides of thine house, and thy children like olive plants around about the table.
na wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Oho, wakati huo nyumba ni manyonge matupu.
Okay? By then I was so weak in my home.
Kila mwana akizaliwa anapona chupuchupu,
When a child is born,
mpaka akonde udhaifu, maana hatuna amani.
they have to have some weaknesses because we don't have peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini nikaamini Mungu anasema wanangu watakuwa kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza.
But I believed God says, my child, they'll be like olive plants
Oho.
round about thy table.
Nikaamini ya kwamba nyumba sina meza, sina chema, lakini ahadi ya meza iko.
I believe that I don't have a table in my house. I don't have any good, but the promises of a table are there.
Anasema watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako.
He said they'll be like olive plants round about thy table.
Oho. Nitapata meza.
I'll get a table.
Wakati huo ni kukavu, kula ni tabu, na niko humu humu,
By then it was so dry. Eating was a problem. And I'm just here.
lakini sijatakasika.
But I wasn't cleansed.
Nimejaa manunguniko na uchungu.
I was full of murmuring and a lot of bitterness.
Nyumbani hatuna kupatana, hatujavaa mavazi
We don't have goodness in our home. We've not put on the garment
ya kupendana, ya kuheshimiana.
of loving one another, of honoring one another.
Ni uchungu na kunungunikiana na kulaumiana.
It's all about bitterness and murmuring and blaming each other.
Nyumba ilikuwa na mashaka mengi,
Then the house had a lot of problems.
lakini nikaamini haya yote yataisha.
But I believed all this will come to an end.
Nikawa nikisoma hapa, nasoma nafarijika sana.
And when I used to read, I read it and be happy.
Hiyo 128 hiyo ilinipa tumaini.
It gave me hope.
Anasema heri kila mtu amchaye Bwana,
He said, blessed is everyone that fear God, who walketh in his ways.
aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila,
They shall eat the labor of thine hands.
utakuwa heri na kwako kwema.
Happy shall thou be and shall be well.
Mkeo atakuwa kama mke mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
The wife will be a fruitful vine by the sides of the house.
Oh. Okay. Kwa hivyo sina mwana, nitapata mwana.
Okay. So I don't have a child, but I'll get one.
Na anasema wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
And he said the children will be like olive plants round about thy table.
Oh. Nikaamini huu udhaifu udhaifu na magonjwa na mahoma mahoma
I believe the feebleness and the sicknesses, they'll not be there tomorrow.
hayatakuweko kesho. Kuumwa kuko, kuugua kuko, lakini hii kwa kuendelea kila siku na kesho kutwa na kesho
Sicknesses and diseases are there, but not every time, every day.
yataisha.
It will come to an end.
Maana nimeahidiwa kwamba wanangu watakuwa kama miche ya mizeituni.
Because I was promised that thy children will be like olive plants.
Mche wa mzeituni
An olive plant,
unapoanza kumea utaona una afya kubwa.
when it wants to sprout, you'll see being healthy.
Nikaamini kutakuwa na afya.
So I believe that there'll be health here.
Huu moshi moshi na udhaifu udhaifu utaisha.
That the smoke that you see and all the weaknesses will come to an end.
Lakini ni yule amchaye Bwana, ajifunzaye kuenenda katika njia zake.
But whoever trusts in God and fear, one who goes in his ways, hallelujah.
Haleluya. Anasema atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana,
He says they'll be blessed who fears the Lord,
na Bwana atakubariki kutoka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu
and God will bless from Zion. You see the good of Jerusalem
siku zote za maisha yako.
all the days of the life.
Kawaone wana wa wanao.
You'll see the sons of thy children.
Oh, nina hali ngumu maishani, mwili hauna amani.
I have a lot of bad things in my life. My body is not well.
Ndio maana shetani akaniambia sitaona 2002.
That's why the devil told me I'll not see 2002.
Kando na asma, tena mwilini ilikuwa sina amani.
Besides the asthma, I didn't have peace in my body.
Kwa kweli ilikuwa kusikiliza huo mwili
Truly, when you listen to my body, you'll see that I'll die tomorrow.
waweza ona kweli nitakufa kesho. Lakini Bwana Mungu wa mwanzilishi akanitia imani, akanitia tumaini, Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
But the Lord God of our founder put faith in me and Gave me hope. I was not called to die of diseases of curse.
Nikakataa.
I refused that.
Bwana akanijalia tumaini.
The Lord enabled me to have hope.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was not called to die of the diseases of a curse.
Yesu alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
Jesus came for me to have life and have it abundantly.
Nikaamini tele ambayo Yesu alikuja kuniletea hapa.
I accepted the abundance that Jesus brought for me.
Tele haiko, nikaamini nitakuwa na uzima tele.
The abundance will be there, and I believed.
Unaniambiaje shetani nitakufa 2002, 2001?
Why are you telling me that I'll die in 2001?
Aliyekwambia ni nani?
Who told you that?
Yesu alikuja kufanya kazi nini?
What did Jesus come to do?
Bwana Yesu alikuja kufanya kazi gani?
The Lord Jesus came to do some work.
Alafu namwambia yeye Mungu wa mwanzilishi
And I tell, oh God of our founder, in the Lord Jesus,
katika Bwana Yesu, nakusihi rehema zako zinishukie, unisamehe maovu na laana,
I beseech that your mercies be upon me and forgive me all sins and curses and save me.
uniokoe Bwana. Haya yote niko nayo ni haki,
All this that I have, it's right for me to have them.
tabu nilizo nazo ni haki,
It's right for me to have them.
mashaka nilionayo ni haki yangu Bwana.
All the problems I have, I deserve.
Lakini wewe ulikuja kufanya kazi gani chini ya jua?
But what work did you come to do under the sun?
Si ulikuja kuokoa wenye dhambi?
You came to save the sinners.
Basi mimi hapa ni mwenye dhambi, uniokoe, unisamehe na kusihi Bwana Mungu wa mwanzilishi, kwa damu ya Yesu.
Then I'm here, save me as a sinner, save me, God, by the blood of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Huku nakaa kwa mashauri, kutengeneza maisha yangu kwa toba moyoni, kwa kutaka kugeuka.
And I'm staying in counseling, amending my life, having repentance in my heart, and wanting to change in my life.
Dharau sitaki, manunguniko sitaki, sikuja hapa kupinzana.
I didn't want despise. I didn't want murmuring. I didn't come here to oppose.
Ni nguvu ya laana ilikuwa ndani mwangu, maana niliinuka mwana wa manunguniko kutoka huko.
It's just the strength of a curse in me. Because I was brought up as a murmuring kid.
Hey, Yesu nisamehe.
Oh, Jesus, forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa kutaka na kuamini, rehema za Mungu zikashuka.
By wanting and believing, the mercies of God came down.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akanyosha mkono wake. Bwana Yesu.
Jesus straightened his hand.
Usiku wa manane wa 2001 Disemba,
At midnight, December 2001, when we were sleeping over for the new year, hallelujah, we were sleeping for the next new year.
tunalalia mwaka mpya. Haleluya. Tunalalia mwaka mpya, ndio asima imenikaza kabisa.
That's when the asthma was so critical.
Mashetani wanasema haifiki saa 6 za usiku utakata roho.
And the devils told me that I'll die before 12 a.m.
Na wanazungumza kule moyoni, haifiki saa 6 za usiku.
And they're speaking in my heart that you'll not come to 12 a.m.
Na ile hali iliyoko kweli ni ya kutofika saa 6 za usiku.
And the condition I'm in, it's for me not to get to that hour.
Lakini nikakataa.
But I refused.
Alinitoa huko nije nife na magonjwa ya laana.
He got me out of there for me to come and die with diseases of a curse.
Huyo Mungu hapana,
That God, that's not so.
nitapona.
I'll be well.
Bwana nisamehe
Forgive me, Lord.
chuki zangu kwa wazazi, uadui kwa wazazi, na machafu yote nimefanya, maovu nimefanya.
All my hatred to my parents and enmity to my parents, and all wickedness that I've done, and all the evil I've done.
Yesu ulikuja kwa waovu, wa kwanza ni mimi, unisamehe, uniokoe.
Jesus, you came for the sinners, and I'm the first. Forgive me and save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule moyoni naomba.
In my heart, I'm praying.
Nimekaa kwa mahubiri, nimeshirikisha, nimesemezana,
I have partaken and reasoned with the preachers.
bado toba moyoni, kujuta na kusikitika.
It's just the repentance in my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi, rehema zake zilishuka.
Thank you, God of our founder. His mercies came down.
Haleluya.
Hallelujah.
Rehema zake zilishuka.
His mercies came down.
Rehema zake zilishuka.
His mercies came.
Kweli mtu aweza kufa na siku zako bado, maana umefikishwa ukutani na shetani
Truly, you can die and it's not yet your time. Because you've been pushed to the wall
na ukate tamaa, ni kweli mimi sitaishi.
and you despair and say, and he gets the strength.
Naye anapata nguvu, anajua huyu nimemtenganisha na Mungu.
He knows that he has separated you from God.
Na Mungu akiona umekata tamaa, huoni usalama mbele, humuoni atakuokoa, naye anakaa kando, maana humwamini.
And when God sees that you've despaired, you are not seeing safety, you see that he won't save you, then he stays aside because you don't believe.
Anafanya kazi na waaminio.
He works with those who believe.
Akikuona umekata tamaa, humuoni ni wa kuokoa, humuoni atakuvusha katika mabaya yale, naye hafanyi kazi na wasioamini.
When he sees that you've despaired, that you see he's not saving, that you're seeing he will not make you cross over, then he doesn't work with those who don't believe.
Sasa Mungu akikaa kando, mashetani ndio anakukanyaga sasa.
So when God stays aside, that's when the devils come down on you.
Lakini heri wamwaminio yeye.
But blessed are those who fear him.
Haleluya.
Hallelujah.
Heri wanaomtumaini yeye.
Blessed are those who trust in him, the Lord God of our founder, and the prayers of the servant.
Bwana Mungu wa mwanzilishi, kwa maombi ya watumishi wake kanijalia moyo wa kumtumaini.
They enable me a heart of trusting in him.
Nikaamini sikuitwa kufa na magonjwa ya laana,
I believe that I was not called to die with diseases of a curse.
nitapona.
I'll be healed.
Maana Yesu alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
Because Jesus came so that I have life and have it abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Tele haiko, nikaamini atanipa uzima tele.
The abundance is there.
Nikaamini atanipa tele.
I believe he'll give me the abundance.
Amani haiko, nikaamini amani nitapata.
The peace was not there, but I